Hello guys, mambo vipi, mambo vipi my people. Thank you so much kwa watu ambao wana tune in guys. Tulisema daily basis manzi. Ikianza kila siku tunapata show ambazo ni moto moto. Guys, thank you so much. Road to 8K subscribers. Naona tunaenda fiti. So kama ni mgeni mara yako ya kwanza, kama huja subscribe, make sure you subscribe. Na kila wakati ambao tunaachilia video, make sure you like the video. Na also tukimaliza, make sure you comment. Una comment, unaacha comment yako kulingana na maoni, kwa sababu ni mafunzo siku baada ya ingine. So guys, thank you so much once again. Mungu azidi kuwabariki nao. Mimi nikiwa harakati zangu guys, nikiwa harakati zangu kupekua pekua messages now. Kawaida unajua hii namba inakuanga public, so people are sharing their problems na wanaona design wanaweza pata usaidizi. Na I came across someone ambaye alikuwa anahitaji usaidizi kabisa kabisa, na usaidizi ambayo ni ya kimaoni, yani ikiwezekana ya maoni sana sana. Na nilipata message, na hii message nilipata kwenye WhatsApp, mtu akiomba usaidizi, na nikaamua kuliko nimpe mawaidha mimi kivyangu, nikaamua heri nimuite kwenye studio tuweze kuongea nanyi mkaweza kumpatia maoni yenyu kulingana na vile ambavyo mambo inafaa. So hapa kwenye studio niko na mgeni kwa siku ya leo. Nitakuwa akijitambulisha, wacha nimkaribishe ili aweze kutuelezea tuweze kushare maoni pamoja. Habari?
Mzuri sana.
Yes. Kama nimesema, kwa majina naitwa Marcus. Karibu sana kwenye studio.
Asante.
Yes, na kulingana na ile story yako, mimi ningependa the same same story ukiweza kuirudia mahali hapa ili tuweze kujua ni njia ipi utaweza kusaidika, kwa sababu kuna watazamaji wengi sana wanaona, na kuliko uchukue hatua maybe ya kujitoa maisha ama kufanya kitu ambacho si kizuri na wewe ni kijana mdogo, heri uongee ikutoke, watu waweze kukuadvise kwa njia ambayo inafaa. So karibu sana, utajitambulisha kwa majina ndio tuendelee.
Asante.
Yeah, karibu.
Kwa majina mimi naitwa Boniface Khaemba, mkazi wa Busia County.
Okay.
Nimeamua kuwatembelea katika huku hivi.
Yes.
Naomba msaada wenu.
Okay. So umesema unaitwa Boniface kutoka Busia. Boniface, uko na miaka mingapi?
24 years.
24 years.
Yes.
Now, bila kupoteza wakati Boniface, wacha tupeleke haraka haraka. Ni nini nataka uweze kutuhadithia kitu ambacho kilitokea mpaka ukafika mahali ambapo uko hapa, maybe unataka kujitoa uhai kulingana venye ulikuwa unatuma zile voice note kwa WhatsApp na messages. Ilikuwa aje? Hebu nielezee vizuri.
Okay.
Yes.
Mimi nilikuwa nikiishi huko Busia.
Okay.
Nilikuwa nikisomea Busia.
Okay.
Hapo nilikuwa nimefika form 2.
Form 2.
Form 2, yeah.
Yes.
So, hapo baada ya kuwa shule hivyo, my dad akafariki.
Okay.
Vile alifariki, home sasa hapo tukabaki na mom peke yake.
Yes. Okay.
Hapo life ikaanza kuwa hard kidogo, like school fees hakuna.
Okay.
Kwa sasa nikakuwa siendi shule.
Okay, nikikupata vizuri unasema ulikuwa form 2. Babako akafariki.
Yeah.
Okay, so baada ya baba kufariki, ambaye ndiye alikuwa anashughulikia mambo na school fees, chakula, maisha ikakuwa gumu sana, ukabidi uache shule.
Yes. Yeah.
Eh?
Yes.
Ehe, tuendelee.
Sasa venye niliacha shule hivyo, na kuna rafiki yangu alikuwa anaishi Nakuru.
Ehe.
Akanipigia simu, akapigia mom simu akamwambia kuna job huku, kuna madam fulani anahitaji mtu wa kulinda boma.
Yes. Okay.
Na nikaona better niende hiyo job, nitafute pesa ndio nirudi shule juu wanao hakuna pesa.
Okay.
Sasa hivyo nikaongea na madam akaniita akaniambia niende.
Okay, so unajaribu kumaanisha so ukaamua kuliko urudi shule uende utafute pesa.
Yes.
Uende rafiki yako alikuitia kazi.
Yes.
So alipigia mama yako.
Yes.
Akamwambia kuna kazi ambayo anaweza kuofa uachane shule. Rafiki yako alikuwa anajua uko shule?
Juu sasa venye daddy alikufa, tulikuwa hapo nimeshaongea na yeye juu hali imekuwa ngumu.
Ukiwa form 3?
Form 2.
Form 2 ulikuwa ushaongea na yeye?
Hali imekuwa ngumu, hakuna pesa ya kwenda shule.
Okay.
Na sasa niko tu home. Sasa hivyo venye nilienda nikafika huko. Nikaongea na huyo madam nikamwelezea mimi nimeacha shule, nimeacha form 2.
Yes.
Na Lengo langu kuja huku nitafute pesa ndio niingie, nitafute pesa nijiendeleze na masomo.
Okay.
Juu home hakuna pesa. Na huyo madam nikaongea naye akasema amekubali.
Yes.
Na mshahara ni 6K.
So mshahara kwa mwezi ilikuwa 6,000 ambayo hii ndio ingefaa mshahara ikusimamie kurudi shule.
Yes.
So ulikuwa unapanga ukipata hiyo mshahara urudi form 2 bado?
Yes, sasa ndio nimalizie form 2 niingie form 3. Juu niliachia kwa njia.
Okay. Okay.
Sasa nikaongea naye akaniambia okay, niingie job.
Yes.
Sasa venye ilifika hapo job, nikakaa na huyo madam like 8 months.
Yes.
Kifanya na yeye job hapo. Baadaye akaniambia anataka niongezee mshahara from 6K to 8K.
So ulikaa na how many months ndio akaamua kuongeza mshahara?
8 months.
8 months. So alitaka kuongeza from 6K To 8K after 8 months, after kaa naye 8 months.
to 8K. Ndio aliona kazi nafanya ni mzuri sana.
Okay.
Sasa nikakaa na yeye hivyo, ikafika mahali
Yes.
nikaanza kuona like kuna kitu ingine inaanza kutokea yenye sielewi, like niko kwa room yangu, lakini ile ni venye nafanya kazi si kama venye niliingia tena. Nikiwa kwa room naona hata anatayarisha food ananiletea kwa room, si like kitu kama hiyo. Sasa nikaanza kujiuliza kunaenda aje hivyo, tukazoeana hivyo.
Okay.
After ile akaanza kuniambia nikuwe nikimpeleka labda anaenda mahali twende na yeye.
So kidogo nikukate. Unasema anakuja kwa room yako. Kwani ulikuwa unaishi kwa nyumba moja na wao?
Hapana. Nilikuwa nimepewa room yangu kando.
Oh, pande ya nje.
Eh, pande ya nje.
Oh, ka servant quarter kako hapo pande nje.
Yeah.
Yes, kwanza before uende, huyu mama alikuwa miaka mingapi?
Like kama 46.
46 years. Okay. So akaanza kukuja kwa room yako, kwa nyumba yako?
Yeah, Yes. Analetea food. Ile kitu haikuwa ina happen mwanzo.
Mwanzo nani alikuwa anakuletea?
Mwanzo nilikuwa like food ikiwa hadi mwenyewe naendea hivyo.
Nani anapika?
Eh.
Ni alikuwa anapika?
Eh, ni alikuwa anapika.
Okay.
Eh. Ilikuwa ina happen hivyo.
Okay.
Sasa hapo nikaanza kuona like hata akisafiri mahali twende na yeye.
Yes.
Kitu hata haikuwa happen. Sasa mimi sikuwa najua kitu inaweza tokea mbele.
So unaacha kazi yako mnaanza kusafiri na yeye?
Eh, kusafiri na yeye like sasa hapo ikatokea tena ameajiri kijana mwingine.
Okay.
Eh, kwa akilinda boma. Sasa mimi nimekuwa like ameanza kuchukulia like kama mimi ni bwana yake, kitu kama hiyo.
Anakuchukulia bwana wewe ni kama bwana yake.
Eh. Sasa hapo ikatokea baadaye akanichukua akaniambia anataka kunipeleka shule nimalizie shule.
Okay. Okay.
Sasa venye alinipeleka shule, ilikuwa hiyo shule ilikuwa naenda na kurudi.
Okay. Ukiishi kwake.
Kaenda shule, Eh,
Na wewe ni bwana yake at the same time.
Kaenda shule nikamaliza, akanibaishia phone. Sasa hapo
So ulirudi form 2 akakuvumilia mpaka ukamaliza.
Yes, alikuwa akinilipia school fees, anabuyia kila kitu yenye anataka.
Yes.
Ana take care of me hivyo.
Okay. So we alikurudisha uende usome umalizie masomo yako ya form 4.
Sasa venye alirudisha shule hivyo, kasoma nikamaliza form 4.
Yes. Okay.
Sasa akanibuyia phone. Sasa hapo nikaanza kuona like ameanza kunichukulia kama mimi ni bwana yake sasa, na hapo sasa, hapo nyuma nilikuwa nimeona kuna bwana mwingine alikuwa anakuja hapo, but sasa ni kama anafanya kazi nje, si mtu wa kurudi rudi home hivyo.
Okay.
Na nikaanza kujiuliza sasa kama huyu ananichukulia hivi, it's like nitakuwa najikosea heshima juu hata huyu mtu ananishinda miaka. Huyu ni mama mkubwa na mimi ni mtoto mdogo sana kwake. Na ni kama tu heshima na kumpea heshima, juu sitaki tena disrespect bwana yake hivyo.
Okay.
Akaanza kuchukulia hivyo. Mimi nikaona ikakuwa ngumu sana kwangu kujieleza juu sasa inakuwa like unajua Huyo mtu alikuwa miaka yake ilikuwa mingi kwangu.
Okay.
Mimi ni mtoto mdogo kwake.
Okay. Yeah.
Sasa ilikuwa anajaribu kuniforce mimi nikuwe bwana yake.
Okay.
Na first nilitoka home nikijua nataka kutafuta pesa nirudi nimalizie shule.
Okay. Na mshaishiriki naye tendo la ndoa?
Hata sijui nilijipata aje, sijui juu hata hiyo time hata akili hata haikuwa, nilikuwa like sijui ni shetani tu alinivuta ama sijui.
Okay.
Nikajipata nishashiriki naye.
Okay. Mhm. Endelea.
Sasa kutokea hapo,
Yes.
kwanza hata ile mshahara nilikuwa nafanya hakuwa ananipea, alikuwa anasema like aniekee kwa account, alikuwa amefungua account aniekee hizo pesa atanipea.
Mhm. Mhm.
Sasa hapo nikafika hapo nikaanza kuona hivi tukienda hivi si vizuri.
Mhm.
Nikasema hapana, mimi nataka niache hii kazi nirudi home.
Mhm. Mhm.
Niende nione mom, nirudi home juu mahali. Sasa si umenisaidia, umenisomesha.
Yes.
Sasa niende nione mama na brother zangu niliacha home.
Okay.
Hivyo akaanza hapo. Tena hapo akaanza kunidoubt. Like simu alinibuyia ni kama kuna mtu na chat na hivyo. Kuangalia akashika simu akaconfirm.
Mhm.
Tena pia ikaleta shida. Akaona like
So ni ukweli ulikuwa una chat na wasichana? Eh?
Ah.
Na sasa shida ilitokea wapi?
Shida mahali ilitokea ile sasa alikuwa like mimi nibaki hapo nimtake over kama bwana yake.
Mhm. Yes. Okay.
Time nilileta issue ya kurudi home. Sasa hapo nikaona hapana.
Mhm.
Siwezi baki hapa. Since huyo mama anajua mimi nilikuja kutafuta pesa nirudi shule.
Okay.
Na huyo ananiforce niingie naye kwa tendo la ndoa na mimi mtoto mdogo kwake.
Na sasa juu ulikuwa umeshashiriki mapenzi na yeye already, na niko sure si mara moja, kwa sababu message inajielezea hapa vizuri, mmekuwa mkishiriki mapenzi na yeye. Ni kitu gani ilifanya akakasirika? Na unajua ni heri tuongee ukweli ndio uweze kusaidika na mawaidha. Na vumilia tu, usimwage machozi. Naona machozi kwa karibu, lakini usimwage machozi, usilie. Ngoja tuweze kujua hivi utasaidika kwa njia na tujue ni usaidizi gani ulikuwa unataka. So huyu ni nini ilimkasirisha huyu madamu?
Kile ilimkasirisha ni nilianza issue ya kurudi home na akaona like nikienda nitaendanga hivyo, sitairudi. Already nilikuwa nisha notice kitu ita happen mbele.
Okay. Na kwa nini message yako iendani hapa? We message ulinitext inasema alikupata unaongea na msichana, msichana ambaye ni mdogo kwake. So ulituma hiyo message? Yes, nielezee hiyo vizuri hapo kwa msichana kuliendaje?
Hapa alitake simu yangu.
Msichana?
Alichukua simu.
Uh-huh.
Aka confirm like akaangalia kila mahali.
Yes.
Akapata nilikuwa nikichat na huyo msichana.
Okay.
Akaamua kuleta hiyo rabsha zote.
So ni ukweli ulikuwa na girlfriend mwingine nje? Mdogo rika yako? Okay. So ni nini haswa inakufanya wewe uhitaji usaidizi? Kwa sababu unajua kuna some point inafikanga tunasema age is just a number, but kuna sababu ulisema unataka usaidizi. Ni sababu gani unataka usaidizi?
Okay, mimi kwangu saizi nataka mimi niliona hiyo ni kudhulumiwa kwanza.
Yes.
Like sasa tukienda labda ileta kesi, mimi nikienda kwa koti, hiyo ni kudhulumiwa na dhulumiwa juu. Kwanza mimi siwezi ingia katika tendo la ndoa na huyo.
Na si wewe ni 18, uko 18 years and above.
Huyo madam.
Unajua ungekuwa uko chini ndio vibaya. Ile wakati ungefaa ushtaki hiyo maneno ni wakati ambapo ulikuwa bado uko shule.
No.
So hiyo ndio
Mimi ningali mtoto mdogo. Huyu ni ule alikuwa 46 years na mimi niko 24. Tutaendana naye wapi?
Sasa uko 24. Na, okay, ni sawa, ndio maana nasema maana ile wakati ambapo ulikuwa form 2, that was the right time to report. Sasa already uko 20, uko na ID. Uko na ID already now. Mambo na pesa ulikuwa unatakaje? Wacha tuseme turudi kwa pesa, kwa sababu ikifika nayo kwa upande wa kusema wewe ni mtoto mdogo hapo kidogo, hapo already wewe uko na ID, you are 18, you can make your own decision. Wewe unaweza jua njia mwafaka ni hii na hii. Yes, kwa pesa nao kukoaje?
Mimi kwa pesa nilikuwa nataka anipe pesa zangu. Ready wewe mwenyewe vile naweza ingia college.
Okay.
Juu siwezi endelea kuishi naye hapo tena. Kama ni hivyo ndiyo anataka.
Na yeye anataka je, mwenyewe anataka urudi kwake?
Anataka niendelee kuishi hapo.
Na sasa ulitoka kwake lini?
Sasa like 2 months.
2 months.
Yeah.
Na anakupigia simu,
Na mimi nampigia juu namdai pesa zangu.
unamdai pesa ngapi?
60K.
60K. So wewe hiyo muda yote, na niulize, so hujakuwa akikulipa?
Hajanilipa, hakuwa akinilipa juu si nilikuwa naenda shule, akaniambia sasa pesa hakuna haja anipee pesa juu hadi kama ni kuenda out tunatoka na yeye.
Okay.
Like sasa hakuna hiyo pesa naweza fanyia kitu. Juu kila kitu ni yeye sasa ananifanyia. Akaniambia hiyo pesa sasa niwekee.
Na sasa niulize, wakati ambapo unamuitisha hizi pesa anakuambia aje?
Yeye anasema tu atanitumia pesa, atanitumia pesa.
Okay.
Vitu kama hiyo like.
So anasema atakutumia tu pesa. We. So ana ubaya atakutumia pesa.
Sasa ni hivyo na mimi sasa siwezi ngoja pesa hiyo muda yote juu already nataka kuingia shule. So unaona itakuwa big problem.
So wewe umekuja usaidiwe kumdai pesa.
Eh, sasa nidai pesa then
Ehe.
asikuwe akinifuatilia juu hata
Ehe.
juu hiyo kudhulumu amenidhulumu haifai. Sikuona kama ananipeleka life yangu poa.
Okay.
Eh. Sasa kitu mimi nimekuja huko nataka mnisaidie, anipatie pesa zangu then
Mhm. Ufunge story yake.
sitaki kusikia tena story yake.
Na nikuulize swali, umesema unaitwa?
Boniface Khaemba.
Nikuulize Boniface. Boniface Khaemba.
Yes.
Nikuulize swali moja. Na huyu mama akikwambia pesa ambayo alikuwa anakulipa ndiye amekusomeshea nayo, wewe agreement ilikuwa gani wakati alikuwa anakusomesha?
Okay, aliniambia yeye atatoka hapa kama mtoto wangu juu already naishi kwake.
Mhm.
Like anisomeshe tu but haikuwa ati akate kwa hizo pesa nalipwa.
So alikwambia ataendelea kulipa tu.
Eh, like anisaidie tu anisomeshe nimalize form 4.
Okay.
Kitu kama hiyo. But haikuwa ati akate hiyo mshahara nalipwa apeleke shule.
Okay.
Ni ile aliona sijiwezi kabisa.
Okay.
Eh,
So agreement ilikuwa atakulipa tu mshahara bado.
eh,
So unamdai 60,000.
yes.
Ndio unataka kuanza nazo shule, college.
Yes.
Na wewe umeniambia vizuri alikuambia wewe ni bwana yake. Wewe ulimjibu aje hiyo siku alikuambia wewe ni kama bwana yake na ulikuwa unajua ni mdogo kwake? Ulimjibu aje?
Mimi kitu nilimwambia mimi bado mtoto mdogo, akasema ah, si hata mtoto mdogo aje, then si hakuna mtu atajua.
Mhm. Mm.
It's like wewe unaonanga hapa hakuna mtu anajua, hata ule msichana mwenye anakaa hapa hajui.
Okay.
Eh, mimi nikajaribu kumuelezea, naona hapana.
Yes.
Juu sasa hakuwa na mtu anaweza share na yeye, nikasema labda niwatafute nyinyi mnaweza nisaidia.
Okay.
Eh.
Na sasa nimekuuliza swali. Unajua sisi ndio tukusaidie ama tukupigie simu tumuitishe hiyo pesa. Inalingana mawasiliano yenyu ilikuwaje? Ni unamuitisha anakuambia atakutumia. Unajua sasa kama anakuambia atakutumia, maybe atakutumia.
Sasa unajua ni muda ina determine. Saa hizi ni like 2 months. Hakuna pesa, atatuma lini na mimi nataka kuingia shule.
Na ndio naulizaje swali yangu, sijui kama unanipata. Wewe umemwambia unataka kuingia shule?
Yes.
Akasema aje?
Akasema mimi ningojee pesa nitatumiwa. Hivyo na ni 2 months, akisema nitatuma atatuma. Sasa unaona hiyo itakaa sana.
Okay. Na wewe wakati ambapo alipata una chat na msichana siku ya mwisho, alikuambia aje?
Si alinijamianga tu hivyo.
Mhm. Na wewe unampenda?
Hapana.
Haumpendi?
Mimi hata sijui nilijipata aje nikakuwa naingia naye katika mahusiano. Mahusiano na yeye hata sijui. Sijui nini ilinivuta tu sijui.
So in short, wakati ambapo ulikuwa ukiwa form 2 ukisoma, ulikuwa unakulana na yeye, si ndio?
Na?
Mlikuwa mnalala na yeye?
Hapana. Like nimefika form 4 ndiyo ikaanza hapo.
Au imeanza ukiwa form 4?
Eh, last time nilikuwa nasomea kwake hivyo.
Na hebu niulize juu ni kama Bonisi kupati vizuri. Umesema alianza kukuletea mpaka chakula kwako ukiwa bado hujafanya nini, hujaingia shule.
Eh.
Yes. So alingoja mpaka form 4 ndio mkaanza kulala, kufanya tendo la ndoa?
Ilianza polepole like siwezi Anashikanisha yenye itakujia mbele ni gani. Alianza polepole like nisirealize kitu inaenda kufanyika mbele.
Okay.
Sasa kile kufika form 4 hivyo, labda aliona labda ananipeleka shule, ananifunza ili in future nikuwe bwana yake.
Yes. Okay. Okay. Now guys, I think the best thing you can do ni kufanya nini? We call the lady. Tujaribu kuitisha kwa upande wetu. Unajua pia sisi hatuwezi judge kama hatujasikiza from the other side. We have to listen to both sides ndio tujue shida actually inatokea wapi, kwa sababu the guy is complaining that yeye anataka 60,000 yake aweze kurudi shule, but on the other side the guy mwenyewe ameexplain, amesema the lady alimsomesha from form 2 mpaka form 4, amekuwa akimnunulia vitu, kila kitu anataka, until alimpata wanachat na msichana ambaye ni mdogo, msichana ambaye ni rika ya huyu kijana sasa, na ule mama alikuwa 46 years old. So guys, I think it's high time. Unaweza niwekea namba yake? Niweke namba yake hapa kidogo tu, niweke namba yake hapo. Yes, I think it's high time. Wacha tumpigie huyu mama.